Alikuwa ni rais wa wanyonge, alikuwa ni rais mzuri sana ambaye aliwapenda wananchi wake, si wa rika ya chini, wote aliwatendea mema na alikuwa anawasaidia wenye shida. Tunaomba Mungu ampokee huko alikoenda, Mungu amtie kwenye sehemu ambayo si ya maumivu, akae sehemu nzuri ambayo Mungu kweli huku duniani ametenda mambo mazuri sana.
Lakini sasa hivi alipoingia Rais Magufuli nina maisha mazuri, hata hasa kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara tulikuwa tunanyanyasika, yaani ujambazi ulikuwa umezidi, uuze hata ka shingapi kanakuja kuchukuliwa. Namkumbuka sana rais.
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mtetezi wa wanyonge. Sisi hapa tulikuwa tulipi kodi kubwa, amepunguzia kodi kubwa kwamba kila mjasiriamali anatakiwa ajiendeleze na kipato alichokuwa nacho. Lakini haya yaliyotokea Mungu ndo ajuaye.
Magufuli namkumbuka kwa kutoa kodi ndogo ndogo. Pia ametusaidia kutengeneza vitambulisho ambavyo vinawasaidia wajasiriamali wengi sana hapa kwetu. Pia mheshimiwa namkumbuka ni mtu ambaye alikuwa anajali sana wafanyabiashara, wakulima, watu mbalimbali.
Magufuli namkumbuka kwa sababu ametuweza kutusaidia sisi wajasiriamali kwa hivi vitambulisho vya 20,000 hivi kwa kila mwaka. Maana kila siku tulikuwa tunalipia 200 200 kila siku, kwa hiyo zilikuwa zinakuwa ni nyingi. Lakini tunamshukuru sana kwa kuweza kutuwezesha hiyo 20,000 kwa kila mwaka.
Magufuli nitamkumbuka kwa kututolea wajasiriamali mikopo midogo midogo na vitambulisho. Ushuru umefutwa kwa kutumia vitambulisho. Kwa hiyo tuna.